Nani ana dance mwite hapa tu dance. Mnaona aje? Mmedance? Umechoka sana. Hapa ndio tutakuwa tunafanyia mazoezi. Unaonaje? Wiki mzima wana tusipate nafasi ya kwenda gym. Tutakuja hapa tuna dance. Gym tunaendea wapi? Hapa. In the name of Jesus. Kuna maji, kuna vikombe. I think kuna vikombe enough. Panga laini. Yangu wewe katika safari yangu twatembea na wewe Bwana u sehemu yangu rafiki yangu wewe katika watoto yangu kila mtu aweke kikombe yake pamoja na wewe. Weke hiyo kikombe yako ndio utakunywa soda nayo. Na wewe katika safari tate pamoja. Haleluya. Usitupe kikombe. Haleluya, pamoja. Haleluya, nawe. Haleluya, pamoja. Tunaenda wawekee. Hii katika safari yangu tatembea na wewe. Niongoze safarini, mbele unichukue mlango. Na usitupe. Ukitupa huku, usitupe sasa ingine hapa. Haleluya, pamoja na wewe, pamoja na wewe katika safari yangu twatembea na wewe pamoja, pamoja, haleluya na wewe, haleluya, pamoja na wewe katika safari yangu natembea na wewe pamoja, pamoja na wewe, pamoja na wewe katika safari yangu natembea na wewe pamoja, pamoja, haleluya nawe, haleluya, pamoja na wewe katika safari yangu tatembea na wewe pamoja, pamoja na wewe, haleluya, pamoja na wewe katika safari yangu tatembea na wewe. Watoto mtulie sawa eh? Na usitupe hiyo kikombe. Wewe ukiharibu soda nitakuwekea kwa mkono yako. Sawa? So ukae na hicho kikombe mpaka ukunywe kasoda ama ukule keki na Isaiah chapter number 42 verse number 5. Tutaenda kwa haraka ndio tuende kwa hicho kipindi kingine. Thus says God the Lord, who created the heavens and stretched them out, who spread forth the earth and that which gives breath to the people on it, and the spirit to those who walk on it. Bwana Yesu asifiwe. Anasema aje Bwana? I the Lord have called you in righteousness. The time will hold your hand. That is a promise. Soma kwa Kiswahili mstari wa 6.
Nasema hivi, mimi Bwana nimekuita katika haki,
Mimi Bwana mimi nimekuita katika haki,
nami nitakushika mkono
nami nitakushika mkono, nami nitakulinda
na kukulinda na kukutoa uwe agano la watu
na nikutoe uwe agano la watu
na nuru ya mataifa.
Na nuru ya mataifa. So giza hamna siku ambapo itashinda nuru. Kumbuka hilo, tukianza ibada tulisema. Anasema nitakufanya, rudia.
Nasema hivi, nitakulinda.
Mimi nitakulinda. So inamaanisha hakuna uovu wala ubaya ambao utakaribia hemani mwako,
Amen.
maana nitakulinda, asema Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo ni ahadi ambayo amepeana kwa watoto wake, ya kwamba atawalinda na ya kwamba atawaongoza. Tukiongezea Daudi kwenye kitabu cha Psalms 23, hata nipitapo kwenye bonde la mauti sitaogopa kamwe,
Yes.
maana mtoto, praise the name of the Lord, maana mtoto amekomaa.
Amen.
So hata nipite kwenye bonde la mauti mimi sitaogopa, maana Baba alisema hey, Baba alisema hatanilinda. Twende Collins.
Na kukutoa uwe agano la watu,
Nitakupeana uwe a covenant, a testimony to the people that I can raise the poor from the dust. Hallelujah.
Amen.
Ya kwamba naweza inua maskini nimtoe wapi? So nitakufanya agano, nitakufanya shuhuda kwa watu, ili wajue uweza wangu, ili wajue nguvu zangu, asema Bwana wa majeshi. Twende.
Na nuru ya mataifa.
Nitakufanya nuru katika mataifa yote. Sasa ubaya ni ile taa iwekwe chini ya meza. Si mnakumbuka hiyo andiko Yesu akisema badala iwekwe wapi? Juu kwa mlima, inawekwa chini, sababu ya kuogopa. Ambia jirani fear not, kama kuna jirani majaribuni. Dinda unajiongelesha. Praise the name of the Lord.
Amen.
Mwambie fear not. Yeah, fear not. Tena hiyo namba 7.
Inasema hivi, kuyafunua macho ya vipofu,
Kuwafunua macho ya vipofu,
kuwatoa gerezani waliofungwa,
nitoe gerezani wale waliofungwa,
kuwatoa walioketi gizani
niwatoe wale walioketi gizani
katika nyumba ya kufungwa.
katika nyumba ya kufungwa. Praise the name of the Lord.
Amen.
Tende.
Mstari wa 8. Mimi Bwana ndilo jina langu, na utukufu wangu simpi mwingine, wala sitawapa sanamu
Mimi Bwana ndilo jina langu na utukufu wangu simpi mwingine, wala sitawapa sanamu sifa zangu.
sifa zangu.
Namba 9.
Inasema hivi: tazama, mambo ya kwanza yamekuwa, nami nayahubiri mambo mapya
Behold, tazama, mambo ya kwanza yamekuwa. Mambo ya kwanza yamekuwa, sasa ninayahubiri mambo mapya.
mapya.
And the new things I declare before they spring forth.
Amen.
I tell you of them. Sasa nataka tuende mstari wa 15 nafikiri. Lakini hebu tuende tu polepole tukisoma hiyo maandiko, tuende 10.
Inasema hivi,
Sing to the Lord a new song. Soma hiyo mstari nyingine. And his praises from the ends of the earth. Haya, soma.
inasema 11.
You. Tuko 10. Tuko 10 mbi yake. You who go down to the sea. Twende.
Inasema hivi: na sifa zake tokea mwisho wa dunia, nyinyi mshukao baharini
Ehe. Heri mshukao baharini.
na vyote vilivyomo, na visiwa nao wakaao humo.
Twende. Na viziwa na wakao humo. Twende 11.
Jangwa na miji yake ipaze sauti,
Jangwa na miji yake na ipaze sauti.
vijiji vinavyokaliwa na Kedari, na waambie wenyeji wa Sela
Ehe. Na mwambie wenyeji wa Sela wapige kelele na waimbe
wapige kelele toka vilele vya milima.
kutoka kwa vilele vya milima. Twende.
12. Na wamtukuze Bwana
Na wamtukuze Bwana
na kutangaza sifa zake
na watangaze sifa zake.
visiwani.
Twende.
Bwana atokea kama shujaa,
Bwana atokea kama shujaa,
ataamsha wivu
ataamusha wivu
kama mtu wa vita,
kama mtu wa vita, hatalia na atapiga kelele na ataprevail against his enemies.
atalia, naam atapiga kelele, atawatenda adui zake mambo makuu.
Twende.
14. Siku nyingi nimenyamaza kimya,
Siku nyingi nimenyamaza kimya nikikutazama ukipitia katika bonde la hofu. Twende.
nimenyamaza
Na nimenyamaza na mimi nikajizuia Mungu.
nikajizuia. Sasa nitapiga kelele kama mwanamke aliye katika kuzaa,
Sasa nitapiga kelele kama mwanamke aliye katika kuzaa,
nitaugua na kutweta
nitaugua na kutweta pamoja.
pamoja.
Twende.
15.
Sasa ndio nataka
Nitaharibu milima na vilima
sasa nitaharibu milima na vilima.
na vilima, nitavikausha vyote vimeavyo.
Nataka uende polepole, nikaushe vyote vimeavyo. Twende.
Nitaifanya mito ya maji
Nitafanya mito ya maji iwe viziwa,
kuwa visiwa na kuyakausha maziwa
na nitakausha maziwa ya maji.
ya maji.
Cha kwanza amesema, I will lay waste the mountain and the hills and dry up their vegetations. Kule ambako wanaendanga kung'oa kamote. Umeanza kushikanisha. Praise the name of the Lord.
Amen.
Umeanza kushikanisha sasa. Si hapa kila mtu anajua kamote. Nancy, si unajua kamote? Ile Wakamba wanatumianga. Oh, hiyo unasikianga mamio. Praise the name of the Lord. Hiyo unasikianga mama hiyo. Hiyo kamote. Sasa anasema kule wanaendanga kung'oa hiyo kamote. Hiyo kandawa hiyo. Kuna mti mmoja inaitwa mwaliula kule Wakamba wanaitumianga. Wewe usiniulize ni Julia wapi. Kuna mti lisha wanaitwa mwaliula, wachawi wanaitumia. Matawi yake ziko different. Praise the name of the Lord.
Matawi yake pande hii ni green, pande hii ingine iko kama whitish. Kuna wale wanaita mudhulu, kuna wale wanaita mariula. Praise the name of the Lord. Ikiwa pande hii inakuwa green, pande hii ingine inakuwa white. Hiyo wanaipenda sana, na hiyo ndio wanabadilishianga watu maisha nayo. Bwana kungeuzia na hiyo. Kama ulikuwa green, I know you understand. Praise the name of the Lord. Sasa wanaingeuza maisha yako iwe jangwa, na wanaenda wanaiweka kwa those evil mountains, tule tumilima twa uovu ambako wanakutanianga usiku wakitoka kiroho. Sasa anaenda pale ameibeba hiyo maliulama, hiyo mudhulama, whatever. Sasa tuseme wewe ulikuwa green, umetoka hapa mjini, unaonekana mtu ambaye maisha yamemwendea vizuri. Wanasema wakikama mwana anganyanga ende yapi kidada, yani kijana kawezi akaendelea kama tunaona hao watu. Anyway, inaniumanga sometimes. Unajua, kabla ni mali yangu iende Elizabeth, ile gari yangu ya kwanza kitambo iende, niliota usiku mmoja niko na ng'ombe kubwa sana. Hawa watu ngoja nitawatafuta. Sasa ile ng'ombe Benjamin ilikuwa na ng'ombe nzuri sana na kubwa nono, na mwewe akatokea pande ya mlima hapo. Kuna kasehemu kanaitwa Ngai kule kwetu, nitawapeleka. Sasa hii ni mlima inaitwa Vui, ndio tuko ndani. Sasa sisi tuko pale chini. So mwewe ametokea pale, na hapo ametokea ndio wale mababu walikuwa wanapeleka ng'ombe. Nitaenda kupanda msalaba mkubwa sana hapo. Sasa ikatokea mwewe kubwa sana hapo, na ikateremuka na ikaja ikabeba ile ng'ombe. Benjamin ikabebwa ikapeleka sehemu ile tunaitanga Ngai, ikapelekwa hiyo site. Sasa napiga nduru nikiita mama, ndio hiyo wamebeba, tunatupa mawe lakini haifiki. Hasara tuliyopata singependa uipate. Praise the name of the Lord. Na ndio maana nasema nitawatafuta. Nasikia kiasira ya kuwatafuta tu. Nitawatafuta kiroho. Hiyo ng'ombe yangu walichukua, hiyo lazima irudi. In the name of Haki walinikosea. Tulihangaika na huyu mama, ndio nampenda. Huyu tulihangaika. Watu ambao tulikuwa na vitu zetu zikaenda. Hey. Mimi nitatafuta hao watu. Nitaifungia mahali 3 days. Siku ya tatu nikitoka nitakuletea wote. In the name of Jesus. Kiroho. So hizo misitu nasema they are evil forest, kule ambako wanaitaka kukutanikia. Sasa wanabeba matawi kama hayo nimekuambia, ndio turudi kwa hiyo maandiko. Maisha yako yako green, na ndio maana wewe ukifanikiwa wache kimbelembele zenye nilikuwa nayo. Usibebe F1 kwa village na hiyo gari yako sikukatazi. Lakini ukitaka kunikumbuka, maana nitaweka kwa YouTube, then uende ubebabebe watu tu. Kumbuka walikuwa wanatembea siku ile hata hukuwa nayo. Wewe enda ujifanye mzuri. Praise the name of the Lord. Enda tu wabebe, uwe na kimbelembele nilikuwa nacho hiyo. Wapatie pesa. Unadhania wanafikiria vile wanafikiria? They have their mountains kule ambapo wenda wanakutanikia.
Wanaenda wanakupeleka kivingine, msichana wa fulani, kijana ya fulani ako na maringo mengi, naona anajiringa na pesa. Sasa wanaenda pale wamebeba hizo kama mwaliulana hizo zingine nimekuambia, maana uko green, kila kitu inaendelea vizuri, wanakugeuzia inakuwa jangwa. Na maana pesa ni roho, na we Christians hatujui, tunaanza kuona vitu vyetu vikifanya nini, zikianguka, ndoto fanifani zinakuja. Hallelujah. At the end of the day, biashara ambayo ilikuwa inaenda vizuri inaanza kucrumble. Maana walikugeuzia, they know about spiritual. The sons of darkness, they are more wiser. Sitaki kukamilisha, maana siku hizi tuko na hekima. Kuna pewa jangwa ya green season zinaondolewa, your green life inaondolewa, your potential inaondolewa, watu wanaanza kukuchukia. Watu ambao walikuwa wanaimba wimbo yako sasa hawaimbi. Watu ambao walikuwa na dance your tune sasa hawa dance that tune again. Na mambo yanaenda chini na kila kitu inaharibika, ndugu zangu. Maana wanapelekana kwa hizo evil mountains. Hebu soma hiyo scripture sasa 15.
Nasema hivi, nitaharibu milima na vilima,
Sema Bwana Yesu, haribu vilima,
haribu milima,
haribu milima,
haribu milima,
haribu vilima,
haribu milima,
haribu vilima, haribu milima walikopeleka majina yangu.
haribu milima, haribu milima walikopeleka majina yangu.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Kuna familia nilifungua hapa, tukapata mwenye kuwaroga akaniambia kona list na ameweka tiki watu wangapi? Wanne. Watano walikuwa wamelazwa hospitali already, wanne washaenda. Sasa huyu ako hospitali ndio alikuwa namba 5. Kamwambia nihesabie, akanihesabia wote. Nilianzia na fulani nikaondoa, nikakuja fulani nikaondoa, nikakuja fulani nikaondoa, nikakuja fulani nikaondoa. Sasa niko namba 5. Ni mimi nimempeleka hospitalini, nilimfungulia hapa namba 5 akapona. Mwingine the same. Hao walikuwa wanazika kila na watu usahau. Wao wanazika kila, walikuwa wanazika kila Disemba, kila mwaka wamezika. Saa ile nafungua yule dada yake ameandaliwa next. Mashina already yamepelekwa kwa hiyo milima na vilima. Sasa huyu dada alikuwa anafanya kazi hapa Nairobi, akafanywa kipofu, mikono ikapigwa, inaitwaje hii ya kupiga mikono hii? Stroke. Sasa akatolewa hapa mjini akapelekwa mashambani nyumbani. Sasa wanaandaa kumzika Disemba. Huyo naye tulimpata mwezi wa 4, ilikuwa mwezi wa 7 pale. You can bear witness.
Yellow. Ng'ombe, unakumbuka? Praise the name of the Lord. Tukafungua huyo hapa, dadake akasimama, mauti ikaondoka. Na kuambia haya ndio ukasirike moyoni, maana huenda your name is somewhere in a mountain. Huenda is somewhere in a mountain, chini ya mwamba. Kuna wale nilitoa mwambani, nilikumbuka juzi nilipata pale. Elizabeth, wale walikuja juzi tuhesabu, niende Katoloni, niende nikawaletee nini huko, wapatie kamoja kamoja waende wakapande. Sitakuwa tumefika, nitakuwa nimewatoa chini ya miamba na mtanikumbuka kweli. Nikiwa mzee wa miaka 100 kuja kuniona nyumbani. Ingawa najua wengine mtaniacha tu. Mtahesabu vile nilikuwa nawaambia hapa. Na nitanunua robot. Ama praise the name of the Lord. Nikiwa mzee wa miaka 100, fikiri uniangalilie. Nikiwa miaka 100 unihesabie kama wamekuja. Unihesabie kama wamekuja. Ukiona hawajakuja ujue nyumba zao ziko wapi. Unichukulie ile ndege yangu na unipatie nyaunyo. Nitanunua kale ka kuweka mguu. Kuweka miguu kana nikimbiza. Ndio uwe Benjamin huwezi niacha. Watu watuone hapo Mkuyuni. Ukipiga kona, kakona kamera mnapiga pamoja. Na kuwekelea mbili za mgongo. Anyway, praise the name of the Lord. So nataka ukasirike moyoni. Wewe jina yako imewekwa. Iko zamu ya kwa mlima. Praise the name of the Lord. Na huenda Mungu amekuletea hii neno at least to set you free. To set you free. Soma hiyo neno.
Inasema hivi: nitavikausha vyote vimeavyo,
Anzia tu, anzia pale mstari huo kwa hapo nini?
nitaharibu milima na vilima.
Nitaharibu milima na vilima. Sasa kasirika. Sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Inua kidole kamoja, sema Bwana Yesu. Kila mlima uliyepelekewa majina yangu ninaangamiza huo mlima kwa jina la Yesu.
Kila mlima
Ewe mlima, teketea kwa moto, teketea kwa moto kwa jina la Yesu, teketea kwa moto na mapango yako, teketea kwa moto kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Piga Yesu makofi kama utaweza. Sema, I disconnect myself from those altars. I disconnect myself kutoka kwa hiyo majina na hayo makaratasi yaliyopelekwa mahali pale kwa jina la Yesu. Jina langu toka milimani kwa jina la Yesu. Piga Yesu makofi. Shosho mmoja ambaye alienda kwa aliaga wakati ambako sikuwa nimeokoka, tukiwa na mama, alikuwa na kitabu, na hicho kitabu chake ukienda kwake alikuwa anakwambia ngoja, anafungua ile kitabu, wewe ukiangalia kuna iko hivi, ukiangalia, lakini yeye unaona anasoma hapo, lakini wewe ukiangalia utapata iko blank just like this. Alikuwa na mahali pake katika kamlima Ambapo alikuwa anapeleka vitu zake. Ataenda tu pia pale achinje mbuzi yake na afanye vitu nyingi sana pale. Baada ya kufunga siku 7 bila kula na bila kuoga, wachawi na waganga hufunga. Sasa yeye akasoma kitu ambacho so akaacha karatasi pale, hata wewe ukichukua haiandikwi kitu, lakini kumbe iko na majina. Labda nimekupa tu mfano, labda imeandikwa majina na yamelemewa na yamepewa, yale pepo ama zile vitu za pale zimeangizwa. So wherever you are, zinakufuata tu, kila hatua unaenda zinakumonita tu, zinakupeleka information, zinapeleka information kule. Siku ile nilikuwa nasema hapa ya kwamba babu zenu, niliona watu wengi wanakuja kuniuliza mbona nilifanya vile nilifanya. Wale mnaelewa mtaelewa. Siku ile niliwaombea baraka, sasa wenye kuelewa mtaelewa. The same Wednesday ndio the same mtu mmoja katika plot ya mtu ya dada zangu hapa wanaishi ndani, alikuja na hajakuja hata siku moja hapa kwa hitaji. Akaja akawaambia, wacha niwaambie, pasta wenu ni mkali sana, na akawapatia wote, anawaambia wote, pasta wenu ni mkali sana. Baada ya kupambana na wao usiku huo, na mbona tuliyafanyia hapa kule, walijuaje? Ulipiga simu? Hapana. But because they monitor, hallelujah, ndio wanapeleka information. Sema Bwana Yesu, huyo monitoring spirit, I destroy his kingdom.
I destroy his kingdom.
Weka sura ya vita, sema I destroy every monitoring spirit in Jesus name.
I destroy
Kuanzia leo, kila file ambayo mko nayo ya kwangu na maandishi yote naifuta, na hiyo file naichoma kwa moto, naichoma kwa moto, naichoma kwa moto kwa jina la Yesu. Sema majina yangu hayatatajwa kwa uovu, hayataangizwa kwa uovu kwa jina la Yesu, na maovu na mabaya kwangu hayatakanyangwa kwa jina la Yesu. Piga Yesu makofi mazuri. Zingine wekanga sura ya kupigana. Tumechoka. Mnaonaje ndugu zangu? Naweka sura ingine. In the name of Jesus. Nilikodisha nyumba Eastleigh kwa estate fulani pale, ilikuwa inaishi hawa KCC. Siku zile ile company ilikuwa ya Kenya Creameries whatever hiyo. Ikicollapse nyumba zao, nikaenda nikakodisha moja na nikailipa ilisha. Nilikuwa naishi Kibera kando ya mto. Sasa funny enough, nilikuwa naenda pale, nafungua nyumba iko na stima kila kitu, iko na bathroom pale, nalalia kitu kizuri pale na akisa kila kitu hapo, nalala vizuri. Saa 12 nasikia ni kama nasukumwa. Natoka kwa hiyo nyumba nzuri hivyo, narudi Kibera kulala kwa ile nyumba ambayo na akisa koroboi. Haleluya, iko kando ya moto. Sasa nitasikia kama yani naitwa na ile matumbo ilikuwa inauzwa mama pale laini 7. Ile ilikuwa inanunua ni 20 bob. 10 bob.
Inasukumwa na hiyo matumbo za ile nalalia ile kiti na ni kizuri Elizabeth, kiti kizuri tu. Sasa nalilia pale vizuri, nasikia damu inaenda vizuri. Lakini ikifikia saa 12 hapo Elisha, nasikia ni kama nimesukumwa. Nakumbuka ile matumbo ya shilingi 10 na ugali. Na nyumba nimelipa tu nzuri. Haleluya. So ninarudi wapi? Kibera tena kwa ile kanyumba. Hiyo ni kawaida. Na nikalipa nyumba pale 5500 na hii nalipa 300. Na nakuja na akisha koroboi. Aki Mungu wa Ibrahimu tusaidie. Na akisha koroboi. Na nimeacha nyumba iko na kila kitu. Until siku moja nikaomba, nikajiita kwa mkutano kwanza na nikaomba sana kwa kilio. 2 months nimelipa kule. Ndio sasa nikaita Emmanuel, alikuwa mdogo na mama wakatoka nyumbani. Kuja niwaonyeshe mahali tunahamia. Hata tulipofika pale Emmanuel akasema hapa si kwetu. Najua kwetu si hapa. Ikabidi tufanye pale tu mambo hapo ajue ni kwe. Nikamwambia Mungu alitubariki. Kijana wangu huko kwa mateso tulitoka. Ndio angalau hizo pepo za huko milimani kwetu zituachilie. At least tuende tukae mahali pako na nuru. Praise the name of the Lord. Maana wanakumonitor and they have every details. Ukisonga mbele they have the details. Hiyo wiki vita yenye nilipigana ilikuwa ya ajabu. Siku hiyo dada zangu hapo wanaambiwa na huyo pastor wenu ni mkali sana. That Wednesday usiku huo nilikuwa hapa, ndio hiyo wakati nilijua kuna konokono ambao si konokono, ni konokono mtu. Kuna panya mtu na kuna konokono mtu na mende mtu, nilijulia kwa siku hiyo. Na maana mimi si mwoga, tulikimbizana na hiyo panya hapa ikapotea hapa kama kaumeme. Bado tunafuatana. Na nikamwambia, oh, ulikuwa mtu. Kumbe hukuwa panya. Kumbe hukuwa panya, ulikuwa mtu. In the name of Jesus I arrest you wherever you are. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo usiku na kilio ilikuwa moja, bona bona bona. Haleluya kanisa. Maana kuna milima iko mahali hivyo forest. Hivyo mountains iko mahali na wameweka faili yako hapo. So wanamonitor your steps. Kiamuka, ukienda pande hii. Hey, wacha kelele. Ukienda pande hii, ukienda pande hii, bado wanakumonita. Wanataka kujua unaendeleaje. Mara kidogo unasikia mguu hapa. Inaitwaje hapo? Sio kitinyo. Yaani in between the kitinyo na hey. Nasema hapa. Hebu kiatu kaa hapa kidogo. Hapa. Hapa inaitwaje hii? Nyayo, hatujasoma sana. Hata mimi nitaenda kutafuta vile panaitwa. Ama maneno umesoma ukajua? Wayo na popote ama hapo. Oh. Sasa oh, I mean, I am speaking about here. Unaona hapa? Tuite hivyo. Wewe tunakuita wayo. Kaa ukiitwa wayo. In the name of Sasa hapo unasikia ni kama unaanza hey, praise the name of the Lord. Wanakuonyesha hatua zako za kwenda juu zimefika. Wale wamepeana information ya kwamba Mutindi ndio huyo anataka kusonga, neema ya kusonga imekuja juu yake. Bwana Yesu asifiwe. Ama unakuna mikono, Wakamba na wale tunajikunanga mkono, unasema nitapata. Wangapi mulipata? Haleluya. Kolo ulipata baba? They have information. Na kwa maana mtu ni roho iliyo ndani ya mwili. Sasa mwili unajaribu kukupatia information. Already washafanya zao kule, sasa unapeleke wanakuletea information. Your place of money, maana money is spirit. Sasa imeonekana ndio hii wanaenda nayo. Hallelujah. Maana they have that file. Until atokee mtu aseme enough. Yes, enough. I must conquer in the name of Ambia jirani, I must conquer. Musalimie mwambie I must conquer. Mwongeleshe kimadhara kishujaa shujaa. Mwambie I must conquer. Mwambie mwingine I must conquer. Mwambie mwingine I must conquer. In Jesus' name, I must conquer. In Jesus, piga Yesu makofi basi. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna uwezo kama wako, hakuna Yesu kama hakuna uwezo kama wako, hakuna uwezo kama. Sasa akasema aje, twende and dry up their vegetation. Kakwambia ni come. Haleluya. Nitakausha miti yao, nitakausha mialula yao, nitakausha hata ile wanaitanga wanauzianga watu wakisema ni ya kupendwa. Shetani ana upendo kweli? Ana. So anaenda anapewa hiyo, na ni uchawi tu. Huyu anakuja anakupenda penda kidogo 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 kidogo, bahati mbaya inaisha, maana kuna expiry, ina expire siku moja saa 1 ya usiku. Omba kusiwe na maji moto imewekwa kwa ngazi. Omba. Praise the name of the Lord. Hiyo ikiishia hapo saa 2, omba tu ne maji moto isiwe kwa ngazi, maana hiyo ni emergency, maana iko na expiry date, maana ilikuwa uchawi tu. So once it expire, sasa hapo kile kitakuja hapo ni Mungu saidia. The love inaonekana kwa Mungu pekee. Kwa Mungu pekee ndiko kuna upendo. Shetani hana upendo, anaweza pea watu. Only God. Sasa hiyo ni uchawi ambao imeletwa ina way. Ni kama inaenda kukusaidia, kama inaenda kukusaidia, lakini ni mzigo ambao umeletewa. Ni chui umeletewa kwa nyumba. Kule ni chui mzima umeletewa kwa nyumba. Praise the name of the Lord. Chui mzima. Rafiki yangu mmoja alikuwa anaitwa Kasiula, ni wa kutoka Kitui. Akaenda tukiwa huko, tukiwa mahali ya Bomet. Kukawa na msichana fulani alikuwa anataka Wewe rafiki ndio amuoe. Akaenda akapewa hiyo huko. Akaja akajisifu sana. Akatuonyesha vile ambavyo msichana atakuwa anamfuata kama paka ya nyumbani. Na maana alikuwa fani, alikuwa anatuambia, ndio maana namwambia come. Siku hizo hakukuwa bei. Hana kuja. Tabia acha kuona vile analingalinga hapa. Hapo hiyo hey. Akamba tu hata mpaka. Yaani atakuwa anamfuata kama paka. Na akapewa na akaenda. Ndugu zangu, ilifanya kazi. Paka alikuwa anajisifu sana. Lakini ili expire siku moja saa 2 ya usiku. Tulisikia kona hii kwa nyumba. Kilichofuata Kasula ni sisi tulimfunika nguo nje. Msichana saa hiyo amekuwa wild. Amekuwa wild. Tukaangalia tukaona Kasula anakufia hapa. Maana hata watu wawili watatu wana huyo msichana alikuwa na nguvu nyingine ya ajabu. Ikabidi akimbizwe. Anda vichwa kwa msitu fulani pale. Kwa hiyo anapumua kuua. Hakuna kitu iliachwa hai kwa hiyo nyumba ya Kasula. Siku hizo nilikuwa natumia redio. Ilikatakatwa in pieces. Nguo zake za ndani ziliwekwa kwa fence hapo. Aibu. Maana kamutili ishia wapi? Kamutili ishia hapo. Sasa rafiki yangu Michael ndio alikuwa anamchongoa. Ile paka iko wapi? Ile paka iko wapi? Maana iko ina expire. Ni uchawi. Kalipewa akidhania itampatia. They are these things, anasema soma. Mtu asikudanganye even a day.
Nasema hivi, nitaifanya mito ya maji.
Utaona kitu hujawahi ona tangu uzaliwe. Ndugu zangu, msijaribu. Kama mambo hayaingiani, wachana chana naye. Chana naye. Hata ndugu zangu, hawa mjaoa pia wa vijana zangu, hata wale mko kwa internet, msijaribu hiyo kitu. Hata wachukua ule mweusi kabisa ambaye hata macho moja iko hivi na ukamweka makeup vizuri. Ewe, mradi anakupenda. Ewe. Hata kama jicho moja iko kando na ingine inakaa hivi, na weke tu makeup vizuri, umeweza. Mradi anakupenda kwa mo. Benjamin. Sura achana nayo. Mambo kama ingiani, chana nayo. Wacha ikae. Kama ingiani achana nayo. Kuna makeup siku hizi. Kuna enda kwa fundi na ukamtengenezea size. Kama ni size. Ndinyi mtajuananga wenyewe kwa nyumba. Na mkae na amani kuliko kwenda kwa watu wakupatia hizo vitu. Ni uchawi wamekupatia. Maana inaweza expire usiku. Tukaamka tukakupata uko hospitali umepoteza. Imeenda. Nimekwambia. Kolo nimekwambia. Kama ingiani, achana naye.
Usibembeleze.
Yeah.
Usilazimishe.
Hey. Kabisa. Kuna makeup kolo. Mtu anauza makeup. Yule wa kwake akamekika hapo. Si ni kweli dada zangu? Iko. Kama ingiani wewe wacha. Praise the name of the Lord. Wacha naye. Hakuna Mungu kama Dada zangu, kama ingiani jana, kama ingiani achana nayo dada zangu, sijaribu, sijaribu kabisa. Unaweza kuwa na urembo yako tu, na kama imeenda je hiyo ibadilike usiku, asubuhi uamuke ukiwa una maalama mengi ya ajabu. Urembo yako ambao Mungu alikupatia imeenda. Urembo yako imeenda tu na imeenda hivyo. Sijaribu, sijaribu. Kama ingiani wachana, chana naye, chana naye kabisa, chana naye. So nasema aje hapo?
Nitaifanya mito ya maji kuwa visiwa,
Nitaifanya mito ya maji kuwa visiwa, kule ambako wanapelekanga huko mashini, wanapeleka chupa zao zikiwa na majina ya watu.
visiwa.
Sema Bwana Yesu, kausha mito yao na kwa uweza wako, na kausha mizima, na kausha mito.
Bwana Yesu, kausha mito yao uweza kausha kausha mito, kila mto
Kila moto unapelekeangwa uovu, kauka kwa jina la Yesu, kauka kwa jina la Yesu.
kiwango kauka,
Mito ya uovu kauka kwa jina la Yesu. Sema kauka kwa jina la Yesu. Piga Yesu makofi mazuri. Sasa anasema aje hapo?
na kuyakausha maziwa ya maji ya maji.
Na nitakauza maziwa, that I may bring the blind by a way they did not know. Hallelujah.
Amen.
Hili nikamlete ule kipofu. Wacha nione kama nitaunganisha kwa haraka haraka sababu ya masaa. Nikamlete kipofu kwa ile njia ambayo hajawahi pitia. Who is this blind? Nasoma 19 to combine together.
Inasema hivi: ni nani aliye kipofu
Ni nani huyu kipofu ambaye nitamuongoza kwa njia ambaye hajawahi tembea ama tembelea? Twende.
ila mtumishi wangu,
Ila mtumishi wangu.
au aliye kiziwi
Nani yule kiziwi?
kama mjumbe wangu nimtumaye?
Ila ni yule mjumbe wangu ninayemtuma.
Ni nani aliye kipofu
Nani aliye kipofu
kama yeye aliye na amani?
kama yule ambaye nimempa amani?
Naam, kipofu kama mtumishi wa Bwana.
Kipofu kama mtumishi wa Bwana. Praise the name of the Lord.
Amen.
Sasa turudi pale tuone ule kipofu anaambiwaje. I will bring the blind. I will bring my servants. Wewe. I will bring them. Tende. Hiyo ni 16.
Nitawaleta vipofu kwa njia wasioijua
Nitaleta watumishi wangu kwa njia ambayo hawajawahi tembelea, wajipate kwa mitaa ambao hata ndoto haikuja kwa hiyo mitaa.
katika Amen.
Haleluya.
Amen.
Maana nitawapeleka hao vipofu au blind kwa njia ambao hawajawahi tembelea. Hawakuweza kwenda England, wajipate wanatembea kwa hiyo mitaa.
Amen.
Hawakuweza wakiwa Nazareth, wajipate katika hiyo mitaa.
Amen.
Hawakuweza wakikopesha, wajipate kwa hiyo mitaa. Hawakuweza wakidrive, bali wajipate kwa hiyo mitaa. Katika jina, sema Bwana Yesu, ninaomba uniongoze kwa mitaa, kwa njia ambayo sijawahi pitia, kwa miji ambayo sijawahi kanyanga, kwa jina la Yesu. Piga Yesu makofi mazuri. Ujipate kwa hiyo mitaa in the name of Walidhania utaolewa kiholela horera, walijua utamalizia ndoa yako kiholela horera.
Jesus.
Kwa ndoa yako na tumekupeleka pale na ndege. Piga Yesu makofi mazuri kwa njia ambayo hujawahi tembelea. Na walidhania is over. Ambia jirani, it's not over. Hallelujah. Catherine, wakupate kule tunapeleka mahali na helicopter ndio tumekubeba nayo. Na magari yenye zimesimama pale, ile ndogo ni V8. Hiyo ingine na yani watu wanaongopea kukaribia hizo magari. Maana wanasema zimejitetea kwa ufupi. Watu wanasema ni za Illuminati. So zimejitetea. Maana watajipiga na misale yao. Watajiteketeza na mioto yao. Praise the name of the Lord. Watajiteketeza na mioto yao. So wataona zikiwa kubwa waseme ni za Illuminati, hawatakaribia. Hiyo ni mioto yao. Hiyo ni misale yao. Hiyo ni panga zao. Bwana Yesu asifiwe. Bwana akupitishe kwa njia haujawahi pitia. Bariki mwenzako, mshike hapo, mwambie Bwana akupitishe kwa njia. Akinyi, mbadilishana na huyu mtoto. Mtoto akae hapa. Akae, Elisa kaa hapa. Ama ukae hapo. Mguse hapa sasa, bariki mwenzako. Mwambie Bwana Yesu akupitishe kwa njia haujawahi pitia kwa jina la Yesu Kristo. Piga Yesu makofi mazuri. Kadri bariki huyo, bariki huyo na huyo, bariki huyo. Sasa huyo bado mko hivyo, sasa tubarikiane. Wekelea huyo mkono. Wekelea huyo mkono. Huyo. Wekelea huyo. Concentrate. Pia jirani, concentrate. I am with you to bless you. Sema Bwana Yesu, ninakuomba mupitishe huyu ndugu yangu kwa njia hajawahi pitia kwa jina la Yesu. Mwambie I prophesy. I prophesy kwa maisha yako kuanzia leo, nyayo zako nitazipata kule ng'ambo kwa jina la Yesu, kule kwa nchi za madola kwa jina la Yesu, kule kwa nchi za madola nitakupata pale, barikiwe, nitakupata pale kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu nitakupata pale, nakupata pale, nakupata pale. Sema Bwana Yesu, huyo mkuu wa anga namshika mateka. Sema huyo mkuu wa anga namshika mateka, nasikae mateka, namwangusha kwa jina la Yesu. Hata tukamalizia hapo, utakuwa umebarikiwa. Tutaenda kwa nchi za madola. Kule wanasema hawataki mtu wa Ebola. Na nchi za Afrika tunafanywa dumping site. Tutaenda kwa hizo nchi za madola. The name of Jesus. Wakidamp na sisi tunaenda. Tunaenda tunanunua nyumba zao. So tukipata manyumba kule tunakuwa dual citizen. Tunakuwa dual citizen. Tunaenda tunanunua manyumba huko. In the name of ndugu zangu, mbakishe pesa ya kununua nyumba kule ng'ambo. Praise the name of the Lord. Ndugu zangu, mbakishe pesa. Hallelujah. Za kununua nyumba wapi? Kule ng'ambo. In the name of Jesus. Yeah. Milimani ya kule ng'ambo tununue nyumba huko. Runda ya huko ng'ambo tununue nyumba huko. Ndio tuwe dual citizenship. Wakidampu vitu zao hapa na sisi tunaenda kuishi huko. Imagine unaekea worship baba.
Na Mungu kama hakuna.